Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mambo vipi? Kwa wasaa mwingine tena tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukupa zile exclusive interviews ambazo huwa tunakuwa nazo Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, pia ukinicheki kwenye mitandao ya kijamii na kuwa vizuri zaidi. Lakini leo niko na mtu mmoja hivi naweza kusema ni kioo cha jamii ambaye tunajua watu wengi mnajua mafundisho mengi mnayapata, hasa wakina dada, wakina mama kwenye vipindi mbalimbali vya radio mnakuwa sio wageni. Mkisikia jina la Mzee wa Ngenga. Leo niko na Mzee wa Ngenga, tunapiga story kuhusiana na masuala kadha kadha, story mbili tatu na nini. Mshikaji amenawili, sijui kwa yani sijui inalipa vipi tasnia. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzee wa Ngenga.
Yes.
Hivi Ngenga ni nini?
Maneno mengi.
Maneno mengi. Kwa hiyo wewe ni mzee wa maneno mengi.
Yes.
Mjini hapa unatamba sababu ya yani, au unakula kwa sababu ya mdomo.
Kwa sababu ya mdomo.
Ya, nyinyi ndio mtaji mdomo.
Kama unaweza nivunje miguu lakini bakishie mdomo wangu.
Basi. Okay. Kwa sasa tunavyozungumza na wewe, tasnia sasa hivi inaonekana iko kwenye mawanda mapana na marefu sana, kiasi kwamba mnaonekana mnafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Hususan nyinyi ambao mnawafundisha wakina dada kila siku na kwenye mambo mengi mnayoongea. Tasnia inaendaje kwa sasa, nikianzia hapo kwanza?
Kwanza mimi sifundisha kina dada tu. Kwa sababu wanaoniangalia sio kina dada tu. Hata wale unifollow katika akaunti zangu sio wanawake tu. Kwa hiyo sifundishi wakina dada tu.
Lakini si mna ndio mnakodili na nyinyi na wakina dada mara nyingi tunasikia mwanamke sijui na nini vivi kama hivyo, ndio maana tunasema labda kwa asilimia kubwa mnafundisha kina dada.
Ukinisema asilimia kubwa ni kweli, kwa sababu duniani hapa kama hukumfundisha mwanamke kitu, kama hukumkumbusha mwanamke kitu, basi huwezi kufanikisha chochote, kwa sababu wanawake ndio wenye dunia yao.
Okay.
Wanawake ndio namba moja, afu tunakuja sisi wanaume. Sababu bila wanawake wanaume tusingepata pumziko zuri, tusingetuliza nafsi zetu, tusingefanya makazi kwa bidii bila wanawake. Kwa hiyo wanawake ndio watupa pupa ya kutafuta, wanawake watufanya tupendeze, tuwe wasafi ili uonekane, wakuone, wakupende, wakutamani. Ikiwezekana unayemtaka wewe, ili mwanamke umshawishi, lazima uwe msafi, lazima uwe na pesa, lazima uwe mwanaume mwenye kujielewa, ndio mwanamke atakukubali.
Okay. Kwani wewe, mimi nimeona posti yako ya juzi ulikuwa una post unapika chapati. Wewe pumziko hilo la wanawake ulitaki na ukaandika kwamba hutaki kuoa, haya ndio mambo yanatufanya tuchelewe kuoa, mwanaume mapishi. Katika maadili ambayo tunaenda nayo Watanzania hasa, nitaka nijue kwa nini wewe umechelewa kuoa, cha kwanza. Cha pili, kwa nini wewe unafundisha watu wakae kwenye ndoa wadumu na wewe haupo kwenye ndoa?
Vizuri sana. Ukiniambia swala la kwa nini umechelewa kuoa, hii ni mipango ya Mungu. Yaani hapo mimi nakujibu maswali yote mawili, la kwanza na la mwisho, kwamba mipango ya Mungu. Yaani kuoa ni mpango wa Mungu. Yaani mimi ninaweza nikamuoa mwanamke leo, kesho nikamwacha. Mungu hajanipangia. Lakini kila aliyeoa akapangiwa na Allah. Ndio maana unakuta mwingine anadumu miaka 10, miaka 20 mpaka 30, mwingine anazeeka na mkewe. Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti hapo. Lakini ukiniambia swala la kupika kwamba mwanamke muuliza kusema, nimesema mwanaume mapishi.
Mwanaume mapishi, na wakati tunasema mwanaume mapishi maana yake ulikuwa unapika wewe mwenyewe chapati kama sina kumbukumbu vizuri, mwezi wa Ramadhani.
Ndio, mwezi wa Ramadhani.
Ndo nauliza kwamba wewe kama mwanaume ambaye unawafundisha watu wanawake wadumu kwenye ndoa na nini, na wewe mwenyewe haupo kwenye ndoa, lile wewe unaliona liko sawa tu au kwa sababu ni kazi?
Kwangu liko sawa. Kuna fani, kuna kipaji. Fani ni mtu anasomea, kipaji mtu anazaliwa nacho. Kwa hiyo kama mwenyewe ambaye yuko ndani ya ndoa ameshindwa kuzungumza, mimi nitashindwa kusema kama kitu nakiona. Yaani hata unataka kumuozesha mtu ndoa, kama hujaoa wewe huwezi kumuozesha mtu kama kitu unakiweza. Kikubwa ni kipaji cha mtu, nafasi ya mtu au fani ya mtu. Mwingine ana fani kaisomea, kwa hiyo anaweza kufanya chochote ambacho amekisomea. Na mtu ambaye amezaliwa na kipaji anaweza kufanya kitu anafanya. Kama mimi nina kipaji cha kuzungumza, naweza nikakizungumzia kitu, naweza kukwambia habari ya ndoa akashangaa nimejuaje, lakini ni falsafa Mungu alioniumba nani kazaliwa nayo duniani. Kwa hiyo nisiseme nikahekima mimi bubu.
Okay. Kwani wewe unatarajia kuoa lini kwa mfano?
Hiyo siri yangu, kwa sababu siku nitakayooa wewe wote unajua, unavyoona mimi unavyoona siku ya kuoa itakuwaje? Siku ya ndoa yangu. Kwani nitaje mapema hivi? Kwani nijishaue kuzungumza kitu ambacho najua kiko one day? Na Mwenyezi Mungu anajua lini naoa, nani nitakayemuoa.
Na lini?
Na mwingine kingine najua mwenyewe siri yangu namuoa nani. Ila watu wajiandae, harusi yangu itakuwa sio harusi ndogo, harusi kubwa mno.
Na unatarajia itakuwa mwaka gani?
Najua mimi mwenyewe kuhusu mwaka waroge. Kuna wanga, kwani uchawi unajua kama uchawi upo? Utaka niroge?
Kwani wanakuloga si wanakuambia tu bwana pengine, afu kwenye mtandao wako haujawahi kuposti msichana yoyote hata kusema jamani huyu ndo msichana wangu.
Hupendi kuweka mahusiano yako wazi au kuna nini ambacho unatuficha?
Kiukweli katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia iko namshukuru Mungu. Mwanamke utakuwa mstiri, sio muonyeshe maonyesho. Leo mnaonyeshana mko, kesho mmeachana unamuonyeshana jiwe. Ni ujinga mimi naona. Lakini ni maamuzi ya mtu. Wengine wameamua wenyewe waonyeshane kwenye mitandao. Sio lazima. Wala usipomuonyesha kwenye mtandao sio maana yake ndo wewe utakufa.
Hata siku moja kutuonyesha?
Eh?
Hata siku moja hujatuonyesha.
Anakuhusu nini wako tumemjua lini?
Mi wangu yupo, hata ukicheki kwenye mtandao wangu yupo na namuonyesha.
Yuko wapi? Okay, vizuri.
Wewe huwezi kunini?
Wewe umemuoa lakini. Wewe umemuoa.
Sijamuoa.
Eh?
Sijamuoa.
Basi kama hujamuoa mimi hainihusu, sababu kama ungekuwa umemuoa ningekwambia hongera. Ukimuonyesha mkeo uliyemuoa ni vizuri, sababu hiyo story inabaki umemuoa, lakini mchumba au mwanamke ambaye hujamuoa unamuonyesha kwenye mitandao leo na kesho mmeachana. Lakini afadhali mke, inawezekana kwa ni mkeo ushamuoa na mtoto naye. Kwa hiyo unao uwezo wa kumuonyesha mbele za watu na ukajitapa, kesho na kesho kutwa akasema alikuwa mke wangu.
MZEE wa Ngenga, nimeona kuna posti yako umeandika kwamba siku moja kulikuwa kwenye kuna segment yako unaiongea ukiwa kwenye kipindi inaitwaje ile segment una gubu.
Gubu.
Unasema aliye unajisifu umejenga na nini ikawaje hivi na vile. Ile ilikuwa ni segment tu au kulikuwa kuna lolote pa?
Segment yangu ni gubu. Na gubu haichagui neno la kusema. Ili mradi kwamba hii ni tabia ipo katika jamii, mimi naizungumza. Kwani hakuna watu ambao wanajisifia uongo kwamba mimi nina milioni 10 nalipa kila mwezi na hana. Mimi nimejenga nyumba milioni 30 alafu hajajenga kweli.
Au 55.
Au mimi nina kiwanja sehemu fulani alafu kumbe hana kiwanja. Hiyo binadamu ipo, wapo watu wako. Mimi nimewazungumza kwenye gubu watu wenye tabia hizo, lakini sikumzungumza mtu yoyote tofauti. Nimezungumza kwa sababu lipo kwenye jamii.
Aha, yani kwamba watu ambao wanajenga nyumba alafu wanajiongelea kwa ile thamani ambayo sio halisi, ndio ulimaanisha hivyo.
Yes, hata mimi niseme kweli, mimi niwe na nyumba nisiwe na nyumba inamhusu nani? Si ya kwangu, si ndio? Na watangazia watu ili weje? Alafu mtu akikutazama wewe na iko kitu cha kizungumza ni tofauti. Leo napokuwa unazungumza mimi, mnavyoniona hapa kwa mwezi nalipwa milioni 10. Mtu akuangalia milioni 10 hivyo viatu vya chini chachacha. Chachacha 1500. Mwenye milioni 10 anaanza katika chachacha. Baskeli ya kuendesha huna, ya kunyonga kutoka miguu yako huna. Leo uje kusema mimi na pikipiki au na bajaji. Kiufupi tuache unafiki. Unafiki tuache. Kikubwa wewe ulichonacho sio lazima sisi tukijue. Na kama unacho kweli basi watu wakione kwa macho tu, kwa vitendo waseme watu, sio wewe ulopoke.
Kweli. Sasa hivi unakaimu pale, naweza kusema unakaimu kipindi wakati Dr. Kumbuka alikuwepo na wakati hayupo. Ugumu upo wapi sasa hivi kwenye kazi zako?
Mimi sijakaimu nafasi ya Kumbuka.
Hujakaimu nafasi ya Kumbuka. Wewe nakumbuka nani yuko juu wewe unavyoona?
Hiyo wanajua washabiki zangu.
Mashabiki zako. Lakini wewe ukijipima kuna mtu anakuweza kwenye kuongea?
Hilo ndio swala ambalo nitakuwa niulize mimi. Mimi hamna mtu ananiweza. Kwa sababu kwenye swala la kuongea nimelianza mimi, watu wengine wamefuata nyuma yangu.
Kwenye kuongea.
Mimi ndo wa kwanza. Na hiyo historia itabaki kuwa mimi ndo wa kwanza.
Ukiwa
Kama mchambaji na mwelimishaji jamii. Na kumchamba mtu si maana yake namchamba kwa ajili ya kumkomesha au kumkomoa, no, namnyoosha, kwa sababu hata mimi naambiwa wakati mwingine. Mwenye kuweza kunichamba nichambe kama anaweza. Na nikiamua kujibu nitajibu nitakapohisi naweza kujibu. Hivyo tu.
wachambaji wote Tanzania mnaongozwa na Dr. Kumbuka, kweli sio kweli?
Wachambaji wote
Tanzania mnaongozwa na Dr. Kumbuka, kweli sio kweli?
kuongozwaje yani?
Yaani yeye yupo juu zaidi yote, na yeye mwenyewe alisema hivi Dr.
Nani kasema? Kasema nani?
Kumbuka kwamba namba moja ni yeye.
Yeye ndo namba moja. Sawa, sikajisemea nafsi yake. Unajua binadamu, inajua kuna watu wamesema labda mashabiki, lakini kama kasema mwenyewe ni sawa. Kwa hiyo hata mimi nasema mimi zaidi. Wewe utabisha.
Wewe zaidi.
Mimi nishasema mimi zaidi. Kwa hiyo kama yeye kasema zaidi sawa. Yeye mwenyewe nafsi yake, na mimi nimezungumza, mimi hakuna anayeniweza kwenye swala la kuzungumza, hata napoelimisha watu. Hasa napozungumza masuala ya mapenzi, mahaba ya watu, namna ya kuishi na watu duniani, namna ya tabia za watu. Sababu hata mimi na tabia zangu mbaya, lakini mbaya wanaziona watu, sisi kuziona mimi mwenyewe binafsi. Hata nikisema kwamba mimi zaidi, sababu naona watu wananyooka kwa ajili yangu. Wengine wananipa mpaka zawadi, mtu ananiita MZEE wa Ngenga, hongera, ananipa hiki. Mimi nishaitwa mpaka Arusha, Kenya, nimekwenda kwenye familia za watu, nimeitwa, watu wanapenda tu niende. Umeona? Kwa hiyo naweza kusema mimi ni zaidi, na katika kubwa zaidi ni kwamba mimi ndo mwanzilishi wa kuingia kwenye mitandao na kuanza kusema na watu.
Ambao ulianza mwaka gani?
Kwa hili rika letu Ni mimi ndo nimeanza.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Sikumbuki. Sababu najua nilikuwa mtoto sana.
Nachotaka kujua kingine, Mzee wa Ngenga, nachotaka kujua kingine. Mafanikio yako mpaka sasa yapo vipi kwako wewe?
Yako mengi tu.
Sababu tumeona kuna nyumba ya milioni 55, wewe ipo nyumba ya milioni 55 ambayo imejengwa kwa kazi ya uchambaji.
Wapi? Nimenunua mimi?
Wewe kwa kazi ya uchambaji imekupa kitu gani?
Mimi swala milioni 55 sijui.
Kuna nyumba imejengwa milioni 55.
Unajua wewe lakini mimi sijui.
Naijua mimi.
Kama unajua wewe. Mimi kikweli mafanikio yangu.
Basi Swaiba kukumbuka nayo ya milioni 55, kuna kaloshen fulani kakaweka sawa. Ndio maana anasema yeye ni namba moja katika uchambaji. Wewe unasema wewe ndo namba moja. Tunataka tujue mafanikio yapoje ili mashabiki wajue, manake imeniimpress pia kutafuta wewe kujua na wewe pia kuna mafanikio gani katika sekta hii ya uchambaji.
Mimi mafanikio yangu na nimefanikiwa kuwanyoosha watu wengi katika familia, na kuhusu kitu ambapo mafanikio ambayo nimeyapata ndani ya kazi zangu. Maana mimi ni mwanamuziki pia.
Nafahamu.
Nayo mengi tu, na kama ningetaka kuyasema leo nishasema live, lakini sio lazima kuambia watu mafanikio yangu. Kesho na kesho kutwa kuna kufanikiwa na kushuka. Kesho ni kesho nimeshuka na weka wapi sura yangu? Sura hii iliyobomoka bomoka naiweka wapi?
Lengo ni kuwa impress watu ili mradi kama kuna wengine wana kipaji wanakificha ficha tujue kama wanaweza wakaibuka pia.
No, kipaji ni mafanikio. Nisingeishi mpaka leo, nisingekuwa hivi nilivyo, nisingeenda kuhitajika na watu, nisingekufanya mambo yangu mengine, nisingekula na kushiba, mwanangu asingeishi vizuri. Umeona, familia yangu isingeishi vizuri kwa ajili yangu. Kwa hiyo inatosheleza kwamba mimi nipo kwenye mafanikio. Mwenye kutaka kuingia katika kitu akiona yeye ana kipaji, aingie kwa ajili ya mafanikio yake. Afa hatuwezi kufanana pia. Huyu mwingine atapata, huyu atakosa. Umeelewa eh? Unaweza ukajituma kama riziki yako bado bado tu. Kama ipo ipo. Unanielewa eh? Leo unaweza kafanya mimi na wewe kazi moja, lakini nikafanikiwa zaidi kuliko wewe.
Okay.
Inaendana na bahati ya mtu. Bahati sio kama nani utu, kama upopoe kama maembe. Bahati inakuja kwa mtu binafsi, Mwenyezi Mungu anamjalia tu, anamshushia. Mungu anampa amtakaye. Unaweza kufanya kitu hiko kwa unachofanya mimi na usifanikiwe nikafanikiwa mimi, au ukafanikiwa wewe mimi nisifanikiwe. Kwa hiyo siwezi kusema mafanikio yangu live. Mwenye kutaka kuingia kwenye mafanikio aingie kwa nguvu zake mwenyewe.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.